Jacqueline ana miaka mingapi?
11.
Ndo anachapwa. Anachapwaje? Anasema jana amekuja, jana ndo amekuja kwako. Simama, simama. Jana ndo amekuja kwako.
Ndio.
Jana ndo umeenda kumtoa upareni mkamleta.
Ni juzi.
Juzi alivyokuja kwako amechapwa. Umeona anachapwaje?
Nimemuuliza, hajachapwa, ila nimemuuliza usiku nilikuwa namuona anahangaika alipolala. Nikamwambia ulikuwa unafanya nini? Akaniambia hamna. Asubuhi nimemuuliza tena akaniambia ni majinamizi, yani ya kawaida tu.
Hebu ameamka sasa. Nilikuwa nataka nimsubiri. Soge. Mimi najua ulivyoniambia, nilikuwa najua ni binti mkubwa, kumbe ni katoto jamani. Oh, shetani ni mbaya. Jacqueline, uko la ngapi? Uko la 4. Nini kinakuchapa?
Majitu.
Majitu yakoje hayo? Hebu tuhadisie.
Haya ni majitu makubwa ambayo yani ila mimi nimefanya tu kutumiwa.
Ehe. Kwa hiyo makubwa wewe hujawahi kuyaona?
Nayaona yako mengi
Mangapi? Kama mangapi?
kama 10.
Kwa hiyo kwa nini yanakuchapa?
Sasa ila sasa si la kutumiwa.
Kwa nini sasa linakuchapa?
Kwa sababu
Wewe wanakuchapia nini? Hata kama linakutuma. Wewe anachapwa, wanakuchapaje? Unaona kabisa fimbo. Fimbo kabisa. Kwa hiyo unalia watu waoni wewe unachapwa, lakini wewe unachapwa. Na wamekuchapa kuanzia lini?
Wananichapa tangu muda tu.
Kama miaka mingapi sasa?
Sasa hivi sina miaka, nimeanza tu kati ya mwezi wa tatu tatu.
Mwezi wa 3. Unachapwa tu, unachapwa tu. Sasa kwa nini wanakuchapa wanakuambia?
Wananichapa kwa sababu waliniambia hivi, niwe naletea nyama. Sasa mimi nikaa nakataa, ndio maana wakawa wananichapa.
Au unawapelekea nyama? Nyama ya nini sasa?
Yaani mimi huko Usangi nilikuwa naishi na bibi yangu na babu yangu. Sasa mimi nilivyokuwa naishi nao huko, sasa wao ndio walikuwa wanafahamu. Kwa hiyo akaniambia mimi niende nikawang'ate.
Tunacheka kama mazuri. Wakakwambia ukamng'ate na bibi? Ukamng'ate wapi?
Wote ni wang'ate.
Uwang'ate wote. Alafu kisha wang'ata wapi? Wewe ukaona kataa kwenda kuwang'ata. Maana unawapenda bibi yako na babu yako. Ehe. Kwa hiyo ile kukataa kuwang'ata
Ndio wakaanza kunichapa.
Ndio wakaanza kukuchapa sasa. Wanakupa adhabu. Kwa hiyo wanakuchapa usiku tu au asubuhi tu au Masaa yote.
Masaa yote.
He, kwa hiyo hata kama sasa hivi wanaweza wakaja wakakuchapia. Hebu simama mwanangu.
Yaani huyu mtoto mama alivyoanza. Ni mimi baada ya kumuulizaga. Baada ya kuona kusema kwa nini umri huu bado anarudia shule. Sasa kwa sababu nimeshaingia hapa nikaa nimeshapata mafundisho ya hapa.
Ehe, ukajiuliza. Angetakiwa awe la ngapi sasa hivi?
Angekuwa la 5.
Ehe. Ukaanza kujiuliza kwa nini anarudia shule?
Sasa kwa sababu baba yake na bibi yake hawaelewi kitu. Nikaa namuuliza yeye kwamba ukilala unaotaka nini?
Ehe.
Akaniambia mimi nakulaga tu nyama za watu. Alafu unafanyaje? Akaniambia mimi tunaendaga msituni. Nikamwambia baba yake na mama, akamwambia mtoto anatumikishwa. Wakaniambia hamna, ni ndoto za kitoto. Lakini sasa baada ya kumwanzishia hii habari ya kumuuliza, ndo akaanza kuchapwa sasa.
Aha. Kwa hiyo na wewe jinsi unavyokuja hapa kule kikawa kinanuka kule.
Ndo akaanza. Hata nikiongea kwenye simu nasikia jinsi anavyokimbia kichapo, anakataa kabisa, anasema sitaki kuongea na mama mkubwa kabisa. Maana yake ndo ameniharibia.
Ah ah.
Maana yake amesema kule hawamtaki Yesu. Na juzi hapa amesema kati amefuatwa na mjomba wake, alikuwa anataka kufuatwa na mjomba wake, akamwambia bibi yake, mimi sitaki kwenda maana yake huku ni kuzuri, kuna vitu vizuri, sitaki kutoka huko kuzimu.
Wapi? Kuna vitu vizuri eh? Hataki kutoka.
Akasema mimi sitaki kutoka.
Aise, eti nani una Jacqueline, hutaki kutoka huko?
Sasa huko ni ndio alikuwa ananiwekea vitu vizuri afu ananiambia mimi siondoke.
Eh?
Yaani wale wanakuwekea vitu vizuri mpaka
Kama nini?
yaani unakaa kwenye mazingira mazuri, unakula vizuri, lakini ndio maana hata muda mwingine unasema mimi sitaondoka. Yaani unataka ubaki kwa usiondoke.
Wacha. Wanakuwekea chakula kizuri kama chakula gani labda je?
Baba.
Ubwabwa, pilau. Na nini tena?
Ndizi.
Ndizi. Kwa hiyo unakula na nini tena? Chipsi.
Chipsi kuku au chipsi mayai? Wow. Kwa hiyo hivyo tu ndio vinakufa. Kwa hiyo nikikununulia chipsi ubwabwa utakuja huku, si ndio? Au utaki bado?
Niko tayari.
Eh?
Niko tayari.
Kwa hiyo mnaendaga saa ngapi sasa kuzimu?
Yaani kama usiku hivi.
Usiku. Usiku ukiwa umelala ndio mnaenda. Na unaenda na nani?
Sina watu.
Na watu wanakuja wanakuambia twende zetu. Na mmeanza kwenda tangu lini?
Kwenye mwezi wa tatu.
Kwenye mwezi wa tatu. Ndio walikuja papo usiku wakati umelala kwa kuchukua. Wakaanza kukupeleka. Na kule mnafanya kazi gani?
Hamna kazi yoyote.
Mnakaa tu mnakula. Ah. Na walikuambia ukimng'ata babu ukamua na bibi unapata nini?
Si wanachukua msukule.
Wanawachukua msukule. Kwa kule
kupata misukule, misukule.
Sema makubwa. Wazazi ombeni watoto. Unaona umuhimu wa kuleta mtoto madhabahu? Lakini unaona umuhimu wa ndugu mmoja kudumu kwenye madhabahu. Isingekuwa ni mama yake mkubwa anarusha moto huko. Ina maana baba na mama yake na baba yake wangekufa hivi. Nani aliwaua? Maana si misukule tu.
Maana alisema hawezi kuwaua, maana yake anawapenda, alafu yule ndo baba yake na mama yake.
Ndio maana anagoma. Kwa hiyo
Maana mama yake hatujui alipo.
Kwa babu na bibi ndo walimlea.
Lakini anadai mama yake anakuja.
Mama yake. Mama yake unamwonaga eh? Anakuja na yeye kufanya shughuli. Anafanya nini huko yeye?
Yaani na yeye amechukuliwa msukule.
Na yeye amechukuliwa msukule. Kwa hiyo mnakuwa naye. Mnakula naye. Au anafanya nini? Anafanya kazi, anatumikishwa. Sasa wewe unataka kutoka huko? Wewe mbona umesema unapapenda? Upapendi tena. Unataka kutoka huko? Wasikuchape tena.
Ndio.
Wakakuvalisha nguo ya rangi gani?
Yaani mimi nataka kama hivi nilivyovaa tu kawaida.
Ah, unaenda kama hivyo ulivyovaa. Hawakuvalishi chochote. Angekuja kuwa hatari sana huyu mtoto. Ana gauni yake. Haya, piga magoti kwanza umpokee Yesu. Miaka 12. Hata Yesu alianza kazi na miaka 12. Sio mtoto huyu. Miaka 12 anajielewa, japo ni mtoto lakini anajielewa. Hebu nyosha mikono juu, sema ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu. Nakuja mbele zako.
Ninaomba unisamehe dhambi.
Naomba unisamehe dhambi.
Unioshe kwa damu yako.
Unioshe kwa damu yako.
Unitakase leo.
Unitakase leo.
Namkataa shetani na mambo yake na kazi zake.
Namkataa shetani na mambo yake Na kazi zake.
Na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi kwa maisha yangu.
Na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi Kwa maisha yangu.
Karibu ndani yangu.
Karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Karibu ndani yangu.
Karibu ndani yangu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Amen. Simama. Hebu leta anointing water. Sasa Jackie, kuanzia leo usipende tena huko. Sawa eh? Usipende tena huko, sawa? Kuanzia leo usipende tena Umkatae shetani.
huko.
Si unaona anavyokuchapa chapa?
Ndio.
Unakula chips lakini unachapa. Unapewa kuku lakini unafanyaje? Shetani anaga rafiki. Yaani akikupa kazi lazima uifanye. Kule kuzimu mnaga kukopeshwa. Sasa anashiba chips zake vizuri, baadaye mboko. Kwani umekataa kumtoa bibi, kwani umekataa kumtoa babu? Si unaona shetani alivyo mbaya? Kuanzia leo umpende Yesu wangu. Sawa eh? Sema Bwana Yesu ninakupenda. Ninaomba unisaidie. Haya, shika holy water. Nguvu za kuzimu, nguvu zozote ambazo mnataka kumtumikisha, mnaomchapa. Haya, mwachieni kuanzia leo.
Naua nguvu ya miungu yote ya kichawi ndani yake. Ninaipasua. Pasua kutoka kwa mama.